Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Ni Ijumaa ya Juni 8 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Msomaji wako ni mimi David Moses. Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Nchemba amesema barua iliyoandikwa na wizara hiyo ya kulitaka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT kuufuta waraka wa Pasaka ni batili. Akizungumza leo katika mkutano na wanahabari, Dr. Nchemba amesema taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii ni batili na sio maelekezo ya serikali au wizara.
Niwaambieni kwamba maelekezo ni batili, hizo taarifa ni batili, na niwaombe viongozi wetu wa kidini waendelee na kazi zao, wala wasiingie kwenye taharuki kwa taarifa hiyo iliyo batili. Tunazo taratibu zetu za kikatiba za kuendesha masuala ya kiimani hapa nchini, na wala nchi yetu haijawahi kutokuaminiana na taasisi hizi ambazo tunashirikiana nazo katika shughuli za maendeleo na katika shughuli za maisha za kila siku.
Kadhalika, Dr. Nchemba amesema amefuatilia barua hizo na kuona zina mkanganyiko wa anwani.
Mkumbuke tu kwamba siku hizi kwa kuwa teknolojia ziko nyingi sana, kuna nyaraka mtaziona ambazo watu wanaweka heading wanavyoweza kuweka wao wenyewe kwa maslahi ama kwa faida wanazozijua wao wenyewe. Kwa maana hiyo viongozi wetu na wale ambao wamepata mshtuko kwa namna moja ama nyingine, na waumini ambao wamepata mshtuko kwa namna moja ama nyingine, watambue kwamba taarifa hiyo ni batili, waendelee na kazi zao.
Pia Dr. Nchemba amesema waraka wa viongozi wa dini uliotolewa miezi iliyopita ni jambo lililopita na hivyo akawataka viongozi wa dini waendelee na kazi zao.
Kwa nini mambo yanayoleta uchochezi wa aina hiyo yanaweza yakaandikwa tena kwa barua ambayo haina nakala kwa katibu mkuu wala kwa naibu katibu mkuu wala kwa waziri wala kwa naibu waziri? Mambo ya imani si mambo ya kugusagusa. Lazima tulinde imani yetu, lazima tulinde amani yetu tulionayo kama taifa. Hii meli ni yetu sisi sote. Kama tumesafiri, tuko safarini kwenye meli hiyo na tuko majini, meli ikipata msukosuko tunapata msukosuko wote.
Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limefuta usajili wa vyuo 20 baada ya kushindwa kufuata sheria zinazoendana na matakwa ya usajili wa vyuo hivyo. Akizungumza leo, kaimu katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Adolf Lutayuga amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya kufanyika kwa ukaguzi wa vyuo 458 na 32 vilikutwa na mapungufu.
Baraza limefuta usajili wa vyuo 20 baada ya kugundua kuwa vimeshindwa kufuata taratibu zinazoendana na matakwa ya usajili wa vyuo hivyo. Na uamuzi huu umefanyika kisheria kwa kuzingatia kifungu namba 20 cha kanuni za usajili wa vyuo vya ufundi zilizotungwa mwaka 2001. Ni Government Notice 279 ya tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2001.
Sanjali na 20 vilivyofungiwa, vyuo 9 vimezuiliwa kudahili wanafunzi wapya, huku vyuo vitatu vikitakiwa kusitisha baadhi ya kozi walizokuwa wakitoa bila idhini ya baraza.
Hao unaoona wanapata shida ni wale wanaojiingiza kwenye hii shughuli kama biashara. Ukiingia kule unaangalia pesa na ile pesa unayoipata unaanza kuiweka kwenye vitu vingine, kuendesha miradi mingine, utakwama. Kwa hiyo financial sustainability ya vyuo hivi ni muhimu sana. Unayoipata irudi iweze kuendesha mafunzo, kusaidia kuendesha mafunzo. Kwa hiyo sisi tunachokazania baina na hizo standards zingine, viwango vingine tunavyoviangalia, na financial sustainability institution ni kitu ambacho tunakiangalia sana.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Kapteni mstaafu George Mkuchika amesema wasioridhishwa na utendaji wa wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa wilaya na mikoa wanaojihusisha na itikadi za vyama vya siasa wanaruhusiwa kwenda mahakamani. Mkuchika ametoa kauli hiyo Juni 8, 2018 bungeni mjini Dodoma wakati akijibu maswali ya nyongeza ya mbunge wa viti maalum Ruth Morel.
Huyu mkuu wa mkoa anamwakilisha rais, hutegemei huyu mkuu wa mkoa afanye mambo tofauti na anavyofanya rais. Lakini mwisho nimalizie kusema kwamba nchi hii tuna chombo kinaitwa mahakama. Muhimili wa mahakama kazi yake ni kutafsiri sheria. Pale mtu ameona kwamba amekuwa aggrieved, pale mtu anaona kwamba hakutendewa ndivyo sivyo, basi tufuate mkondo wa sheria. Na baadhi yao mnao wasema walikuja hapa kwenye maadili wakasikiliza, wakawa cleared, wakaonekana hawana makosa.
Na katika michezo na burudani, kocha wa Simba Mfaransa Pierre Lechantre amebwaga manyanga kufundisha mabingwa wa ligi kuu bara wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lechantre ameondoka Simba ikidai ni kutokana na kushindwa kuelewana na baadhi ya viongozi juu ya mahitaji, lakini pia swala la kiwango cha timu hiyo katika siku za karibuni pamoja na kufanikiwa kutwaa ubingwa. Mtazamaji wa MCL Digital, hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.